Mlimani TV popote pale ulipo, mimi naitwa Silvano Kaela, karibu katika kipindi cha Mlimani Leo, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kupata mambo kadha wa kadha ikiwemo yale yaliyojiri kwenye magazeti mbalimbali, lakini pia unapata fursa ya kupata sehemu ya mazungumzo kwa maana ya jahala kutokana na wageni ambao tunawaalika hapa studio. Na miongoni mwa wageni ambao nitakuwa nao siku hii ya leo nitakuwa naye Hemed Kasheba na Jabir Saidi. Hawa ni wadau wa mazingira, lakini tukumbuke leo ni siku ya kudhibiti jangwa na ukame duniani. Kwa hiyo tutazungumza sana masuala ya mazingira na kuangalia kitu gani hasa sasa kifanyike ili kuweza kudhibiti hali ya jangwa na ukame kutokana na shughuli zinazofanywa na binadamu. Basi kwa nukta hiyo nikukaribisha moja kwa moja katika yasemavyo magazeti, ambapo magazeti yaliyonifikia siku hii ya leo ni gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Tanzania Daima Sauti ya Watu, gazeti la Uhuru, gazeti la Jambo Leo na gazeti la Mwana Spoti ambalo linaangalia habari za michezo za kitaifa na kimataifa. Tuanze na gazeti la Mwananchi ambalo lenye ukurasa wa mbele limeandika polisi wapiga kambi ya saa 7 nyumbani kwa Gwajima, maandalizi ya CCM kumkabidhi JPM kijiti ndani ya saa 48. Dar es Salaam, maandalizi ya CCM kumkabidhi Rais John Magufuli mwenyekiti wa chama hicho ili ashike kofia zote mbili yataanza kesho katika kikao cha kamati kuu ambacho kimepangwa kufanyika jijini Dar es Salaam. Taarifa kuhusu kikao hicho iliyotiwa saini na msemaji wa chama hicho Christopher Ole Sendeka ilisema kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM itafanya mkutano huo ili kuweza kujadili. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa ndani, taangalia tutakapofika katika kurasa za ndani. Lakini kuna habari nyingine inasema Ukawa wasusa futari ya PM kumkacha Dr. Tulia. Nini simu nusu ya bidhaa nchini ni feki. Zitto wa Kikwete, Zitto wa Magufuli. Nafikiri hii itakuwa ni makala ambayo inaangalia inamfanyia tathmini Mheshimiwa Zitto Kabwe toka alipokuwa kwenye awamu ya Kikwete na sasa. Habari nyingine, Mkapa aponzwa na kauli yake, ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa pili. Tuangalie katika ukurasa wa ndani ambapo inasema Mkapa aponzwa na kauli yake ya kujutia ubinafsishaji. Aliyekuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Shinyanga Hamisi Mgeja amesema hatua ya rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa ya kukiri makosa na kuomba radhi haitoshi kufutia makosa yote aliyofanya wakati wa utawala wake, badala yake hatua za kisheria zinatakiwa kuchukuliwa dhidi yake. Akizungumza na waandishi wa habari Dar es Salaam, Mgeja alisema kiongozi huyo ni mwasisi wa mifumo mibovu iliyolitafuna taifa na kwamba ilitafuna taifa sasa na kwamba kuomba kwake radhi peke yake hakutoshi. Mwakyembe asema tuisubiri NEC kupata katiba, wakati jukwaa la katiba Tanzania limemtaka Rais Magufuli atangaze rasmi tarehe na jinsi ya kurejea kwenye mchakato wa kukamilisha hatua zilizobaki kupata katiba mpya. Serikali imesema inasubiri Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kufanya hivyo. JUKATA pia imeitaka serikali kupitia Wizara ya Katiba na Sheria kupeleka bungeni mswada wa kurekebisha sheria zinazosimamia mchakato wa katiba kwa ajili ya kuhusisha tarehe zake kwa ajili ya kuhuisha tarehe zake zilizopitwa na wakati. Nini simu nusu ya bidhaa nchini ni feki. Wakati simu feki zikiwa zimezimwa usiku wa kuamkia leo, imeelezwa kuwa nusu ya bidhaa mbalimbali zinazotumika nchini zikiwemo dawa za binadamu ni feki. Imeelezwa kuwa 50% ya bidhaa hasa dawa za binadamu na vifaa vya umeme havina sifa, hivyo kuhatarisha maisha ya watumiaji wake. Kauli hiyo imetolewa jana na mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Mzumbe Profesa Honest Ngoi katika utafiti aliofanya kuhusu tatizo la bidhaa feki nchini na kudhaminiwa na Shirikisho la Wenye Viwanda Tanzania. Mtoto wa miaka 9 aichambua SMG mbele ya Kamanda Sirro. Wakati dunia ikiadhimisha siku ya mtoto Afrika, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Simon Sirro amesema kuna vikundi vinavyowapeleka watoto porini na kuwapa mafunzo ya kigaidi. Alisema jeshi hilo liliwahi kumkamata mtoto wa miaka 9 katika pori lililopo wilayani Mkuranga, Pwani, ambaye alipewa mafunzo ya kigaidi na kuwastaajabisha kwa kuwa na uwezo wa kuichambua silaha ya kivita. Ukurasa wa 4 kuna habari inasema polisi wapiga kambi saa 7 getini kwa Gwajima. Polisi jana walipiga kambi kwa saa 7 kwenye geti la nyumba ya Askofu Josephat Gwajima wa kanisa la Ufufuo na Uzima wakitaka kumkamata bila mafanikio. Polisi hao walikuwa kama wageni wa askofu huyo wakisubiri wafunguliwe geti kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 4:10 Hadi saa 10:10 jioni walipoamua kuondoka wakitumia gari aina ya Toyota Land Cruiser lenye namba za kiraia ambalo kwa muda wote huo lilikuwa limeegeshwa pembeni mwa geti hilo. Hii ni mara ya pili katika kipindi cha takriban miezi 16 kwa askari jeshi hilo kwenda nyumbani kwa askofu huyo na kushinda mbele ya nyumba yake kwa saa kadhaa kabla ya kuondoka bila kumtia nguvuni. Tukio hilo pia linatokea wakati kukiwa kumesambaa mkanda unatoa sauti inayosikika kama Askofu Gwajima ikizungumzia kitendo chake cha kuamua kumuunga mkono Rais Magufuli na kumshutumu Rais wa serikali ya awamu ya 4 Jakaya Kikwete akitaka afikishwe mahakamani kwa yote yaliyofanyika wakati wa utawala wake ambayo rais wa sasa anashughulikia. Ukawa wasusa futari ya PM kumkasha Dr. Tulia. Wabunge wa vyama vinavyounda Ukawa jana walisusa futari iliyoandaliwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ikiwa ni mwendelezo wa hatua za kususia shughuli zote zinazoongozwa na Naibu Spika Dr. Tulia Ackson. Naibu kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni Riziki Ngwale alisema wamechukua hatua hiyo kutokana na Dr. Tulia kuwa mgeni rasmi wa shughuli hiyo. Maandalizi kumkabidhi JPM kijiti ndani ya saa 48 yafanyika. Ni habari ambayo tushaiangalia, inapatikana katika kurasa wa 5. Habari picha inaonyesha wanafunzi wa shule mbalimbali za wilaya ya Karatu mkoani Arusha wakiwasili katika maandamano kwenye viwanja vya mazingira bora wakati wa maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika hapo jana. Habari picha kama inavyoonekana katika ukurasa wa mbele kabisa gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Nipashe lenyewe limeandika majanga matano zimaji simu feki, Askofu Gwajima sasa mikononi mwa polisi. Majambazi ya pola kiulaini milioni 100 wakati uchunguzi wa awali wa jeshi kuhusu uporaji wa shilingi milioni 100 katika duka la, nafikiri ni habari ambayo inaendelea ukurasa wa pili. Tutaiangalia tutakapofika katika ukurasa wa ndani. Dawa ya ufisadi ununuzi serikalini hii hapa, vijana CCM wamtetea JK. Mganga wa jadi afia mikononi mwa polisi, Majaliwa avipongeza vyombo vya habari. Viongozi kutumia Kiswahili kimataifa, ndivyo anavyoandika gazeti hili ambalo habari inapatikana ukurasa wa 8. Ukurasa wa pili, majanga matano ya maji simu feki. Mtaalamu wa masuala ya mawasiliano ya simu za kiganjani Kevin Twisa jana aliliambia Nipashe kuwa kuzimwa kwa simu feki kutaathiri mapato ya kampuni za mawasiliano ya simu kwa takriban 10%. Kupungua kwa mapato ya kampuni za simu ni kutokana na kushuka kwa idadi ya simu zinazopigwa na wingi wa miamala ya kutuma na kupokea pesa ni moja kati ya majanga matano ambayo yataendana na zoezi la uzimaji simu feki ambalo litafanyika usiku wa kuamkia leo. Twisa ambaye aliwahi kuishi katika nyadhifa kubwa za uongozi katika kampuni tatu kubwa za mawasiliano ya simu za mkononi Vodacom, Tigo na Airtel alisema tathmini waliofanya miezi miwili iliyopita walibaini kuwa uamuzi huo wa serikali kuzima simu feki utapunguza mapato ya kampuni za simu kwa kiasi hicho. Majambazi ya pora kiulaini milioni 100 duka la kubadilisha fedha. Wakati uchunguzi wa awali wa jeshi la polisi kuhusu uporaji wa shilingi milioni 100 katika duka la kubadilisha fedha la Chase Forex Bureau Change la Moshi mjini juzi ukionyesha kuwapo kwa njama za ndani zinazojumuisha kutoonekana mlinzi aliyekuwa akilinda. Pia imebainika swala la ulinzi alikupewa kipaumbele kufanyika kirahisi. Mganga wa jadi afia mikononi mwa polisi ni habari inayopatikana ukurasa wa 3. Mganga wa jadi Daniel Lumondo mwenye umri wa miaka 28, mkazi wa kijiji cha Kalumbi Nyamanyele mkoani Rukwa, amefariki juzi jijini hapa na sasa familia yake inalituhumu jeshi la polisi kituo cha Kirumba wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza kwa mauaji. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi alithibitisha kutokea kwa tukio hilo akisema jeshi hilo linamshikilia askari wake mmoja kwa mahojiano na uchunguzi. Ndugu marehemu amedai polisi walimpiga na kumsababisha kifo cha ndugu yao huyo. Habari za mkasa huo zilitolewa na Nipashe na mjane wa marehemu Lucia Gerard mkazi wa Kalumbi Nyamanyele. Askofu Gwajima mikononi mwa polisi, habari inayopatikana ukurasa huu wa 3. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linamtafuta Askofu Gwajima wa kanisa la Ufufuo na Uzima kwa ajili ya mahojiano ambayo hayajafahamika. Hii ni mara ya pili kwa jeshi la polisi kuingia nyumba ya askofu huyo na kumtafuta. Mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka jana baada ya askofu huyo kutoa kauli za kumkashifu askofu mkuu wa jimbo kuu la Katoliki Dar es Salaam Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo. Chadema wasikiliza kesi yao bila polisi tangu jeshi la polisi nchini lipiga marufuku maandamano mikusanyiko yoyote ya vyama vya siasa.
Jana kwa mara ya kwanza wafuasi na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo walikusanyika Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza kusikiliza kesi ya madai iliyofunguliwa na mwenyekiti wa chama hicho taifa Freeman Mbowe bila ulinzi wowote wa polisi. Ijumaa iliyopita mwenyekiti huyo wa Chadema alifungua kesi ya madai namba 79 mkato mwaka 2016 huku polisi wakiwa wameweka doria za ulinzi mkali ili kuhakikisha wafuasi wa chama hicho hawajikusanyi na kuelekea mahakamani hapo. Habari picha inamuonyesha mdada akiwa ameshikilia simu akionyesha ishara ya kupiga, lakini kuna mitandao ya kijamii, kuna alama pa ya Instagram, Facebook, Twitter na WhatsApp, lakini kuna simu nyingi zikiwa zimewekwa, lakini hapa juu kuna fedha ambazo hazijajulikana shilingi ngapi. Ndivyo habari picha inavyomaanisha. Gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu lenyewe limeandika kesi ya Chadema kunguruma leo, ni habari inapatikana ukurasa wa pili. Jumuiya wabunge CUF wamkataa Profesa Lipumba. Nyota wapya Yanga safi CUF. Hii ni habari ya michezo, tutaiangalia tutakapofika katika kurasa za michezo. Mgeja ataka mahakama mafisadi yaanze naye. Ni Mkapa. Ni habari inasema Mkapa jipu kuu. Mgeja ataka mahakama mafisadi yaanze naye. Siku chache baada ya mwanahabari nguli Tanzania Jenerali Ulimwengu kutaka rais mstaafu Jakaya Kikwete ashtakiwe kwa kuingiza taifa hasara kubwa katika mchakato wa katiba mpya, mwanasiasa mkongwe Hamisi Mgeja ametaka rais mstaafu Benjamin Mkapa afikishwe mahakamani. Mgeja alisema Mkapa ni jipu namba moja, na kwa kuwa Rais John Magufuli ameahidi kuanzisha mahakama ya mafisadi na wahujumu uchumi, ni vema ikaanza na mashtaka. Saa 8 za polisi nyumbani kwa Askofu Gwajima. Mwenyekiti wa Rais Magufuli, CCM waiva. Kesi ya Chadema kunguruma leo ni habari ambayo imeandikwa ukurasa wa pili.